Uhuru Kenyatta, wacha kusumbua Wakenya, my friend, wacha kujifanya unaongelesha observers, wacha kujifanya umenyamaza, wacha kujifanya wewe ni demokrasia, wacha kujifanya unafuata sheria ya Kenya. As a custodian of Kenya, sio eti umepewa ukuwe mwenye Kenya. Please give us a break. Election 202 ulijaribu kusukumwa na Nyayo ikakwama. Nyayo akakuwa muungwana akapeana kiti kwa Kibaki, alikushinda. Mimi nilikuwa mara yangu ya kwanza kukupigia kura, tulikusupport na kila mtu. Now you are pretending ni kama hujui kenye inaendelea. Wakati ulishinda kura 2013, Kibaki ali hand over kwako kwa njia mzuri, kwa njia ya heshima. Hata kama hawa wakora wa NASA wenye ni Azimio sahihi walitusumbua, lakini ulipata uongozi kwa njia inafaa na sheria ya Kenya. Wacha kujifanya wewe ndio unapanga hizi vitu yote. Ulikuwa na mkutano jana State House na hawa wakora, umedanganya hao observers, "Oh, I'm going to hand over, I have no problem with who is going to win, yeah, blah blah blah." Yote ni upuzi. Wewe bwana friend, hii Kenya si ya mtu, ni ya Wakenya asilimia milioni 50. Tuheshimiane. Eh? Hii vitu yote inaendelea Bomas, inaendelea wapi, inaendelea wapi? As a custodian of this country, ulipewa kuwe custodian na Wakenya. Respect the law, respect Kenyans. Hii upusi yote inaendelea, wachana na upusi, my friend, tafadhali. Na hatukuombi. Hii Kenya si ya Mama Ngina, si ya Kenyatta, eh? Ni Kenya ya Wakenya milioni 50. Umekuwa mjumbe, umekuwa minister of finance, umekuwa rais, uko na pesa, uko na kila kitu. Respect others. Wakenya hawawezi peleka watoto shule, hawawezi fanya kazi, hawawezi kula. Ndio hiyo.